Mtazamaji, hapo ulipo una kila sababu ya kujua kinachofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya vivuko, vivuko vipya kujengwa, lakini pia na ukarabati wa vivuko vya zamani. Hii ni kazi nzuri inayosimamiwa na Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA. Nikwambie tu mtazamaji, leo hii nipo hapa mkoani Mwanza. Mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA, ambapo hii leo tutakwenda kuangalia shughuli mbalimbali zinazofanywa na TEMESA ikiwa ni juhudi ya kuhakikisha wananchi wanapata vivuko vya kisasa vitakavyosaidia kuchochea uchumi wa mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Karibu sana mtazamaji, mimi naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, karibu tuanze kipindi chetu rasmi cha TEMESA, kipindi ambacho kitaangazia juu ya ujenzi, ukarabati wa vivuko pamoja na ujenzi wa miundombinu ya vivuko hivyo. Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa kiasi cha shilingi bilioni 25 kwa ajili ya ujenzi wa vivuko vipya vikiwemo kivuko cha Ijinga Kihangala kitakachogharimu kiasi cha shilingi bilioni 5.2. Kivuko hiki kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 200 na magari 10 sawa na tani 100. Kivuko kingine ni cha Bwiro Bukondo ambacho kitagharimu kiasi cha shilingi bilioni 4.5 na kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 200 na magari 10 sawa na tani 100, huku kivuko cha Nyakarilo Kome kikiwa kinagharimu kiasi cha shilingi bilioni 8 na kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 800 na magari 22 sawa na tani 170. Lakini pia kivuko cha Kisorya Rugenzi gharama yake ni bilioni 5, uwezo wa kubeba abiria 800 na magari 22 sawa na tani 170. Mtazamaji, kufahamu kazi mbalimbali zinazofanywa na Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA, tumefanikiwa kuzungumza na mtendaji mkuu wa TEMESA ndugu Lazaro Kilahala, ambaye anazungumzia namna TEMESA ilivyojipanga kuhakikisha ujenzi wa vivuko na ukarabati unakamilika kwa wakati.
Sisi tumejipanga kusimamia kwa ukaribu sana ile mikataba yote ya ujenzi na ukarabati wa vivuko, lakini pia katika kuimarisha na kuongeza nguvu kwenye eneo la usimamizi, sasa hivi tunakamilisha makubaliano na wenzetu wa Chuo cha Bahari, Dar es Salaam Maritime Institute, ili kwa pamoja tuweze kuongeza nguvu na kusimamia miradi kwa ufanisi zaidi.
Kilahala amezungumzia fursa zinazopatikana katika maeneo ambayo TEMESA wanasimamia miradi ya vivuko.
Katika miradi hii yote tunayotekeleza ni ajira kwa vijana ambao wanashughulika na hizi kazi za ujenzi na ukarabati wa vivuko. Lakini pia kuna wanasema knowledge transfer, kwa sababu katika kujenga kivuko kuna baadhi ya ufundi bado tunatumia wataalamu kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo wanapokuja pale katika zile kazi wanafanya kwa pamoja na vijana wetu, basi na wao wanapata ile knowledge. Kwa hiyo ni manufaa ya moja kwa moja ya uwepo wetu na shughuli zetu.
Katika hatua nyingine, wakati Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, akitimiza miaka miwili ya uongozi wake, je, TEMESA wanaitazama vipi miaka hii miwili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan?
Jicho la mama limeona mengi.
Miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imekuwa ni miaka ya kishindo kikubwa kwetu sisi kama TEMESA. Ukiangalia tu hata historia itakwambia, lakini mimi nijikite tu kwenye yale ambayo yametokea ndani ya hii miaka miwili. Nimesema awali tunajenga vivuko vipya vitano sasa hivi tunapoongea, na wakandarasi wamekwishalipwa malipo yao na kazi zile zinaendelea. Lakini tunakarabati vivuko 16. Jumla wakala wanaendesha vivuko 32 sasa hivi. Nusu ya hivyo vilikuwa vinahitaji kufanyiwa ukarabati. Vyote hivyo sasa hivi tayari viko kwenye mpango, mikataba imeshasainiwa, kazi zinafanyika.
Nyuma yangu mtazamaji ni kivuko cha MV Misungwi kinachofanya shughuli zake kati ya Kigongo na Busisi. Ni miongoni mwa kivuko ambacho kinakarabatiwa Na ndugu zetu wa Songoro Marine ambao hawa wanasimamiwa kwa ukaribu na TEMESA. Mtazamaji, Waswahili wanasema uhondo wa ngoma ingia ucheze. Sasa nakupeleka site ukaone shughuli inavyofanyika huko. Karibu sana mtazamaji. Mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia tupo site na kazi inaendelea, jicho la mama linazidi kuwaona Watanzania. Tumezungumza na ndugu yetu Meja Songoro ambaye yeye ni mtendaji mkuu wa Songoro Marine Transport. Amezungumzia kuhusiana na namna ambavyo serikali imezidi kuwaamini kama wazalendo katika utekelezaji wa miradi hii.
Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunawapongeza TEMESA kwa kusimamia miradi kama hii na kuhakikisha hii miradi inatekelezwa kwa wakati. Vivuko vya thamani ya hii miradi haipungui bilioni 25. Kwa hiyo ukiangalia mama na serikali yake kwa kweli wamejitoa kuwasaidia wananchi kwa kuhakikisha hii miradi ambayo inamgusa mwananchi inatekelezwa na pesa zinakuwepo kwa sababu ya kutekeleza hii miradi.
Songoro kama mtaalamu katika ukarabati wa vivuko akazungumzia kazi zinazoendelea katika kivuko cha MV Misungwi ambacho ni kivuko cha kisasa kinachofanya kazi ya usafirishaji kutoka Kigongo na Busisi mkoani Mwanza.
Kwa kweli MV Misungwi ni kivuko ambacho ni kikongwe kwa kweli kwa pale kati ya Kigongo na Busisi. Hichi kivuko ni kivuko kikubwa, kinaweza kubeba watu 1000, na kinabeba magari yasiyopungua 32, magari madogo. Hichi kivuko kimekuja hapa, kuna kazi nyingi ambayo inafanywa meja, yani kazi kubwa sana ya ukarabati. Na hii kazi ikihusisha hasa, nitaongelea zile sehemu kubwa ambazo pia nyeti. Kwanza kinahusisha kutoka kwenye maji kuja nchi kavu ambayo tunaita dry docking ambayo imeshafanyika, na baada ya kufanya dry docking kilipimwa sehemu zote kuhakikisha kwamba yale mabati ambayo yanatakiwa kutolewa yaliondolewa na yamewekwa plates mpya, marine plates mpya, na kufanyiwa sand blast kule kwenye wanasema below waterline, yani chini ya maji, na kupigwa rangi upya na kuwekewa material inaitwa zinki ambayo inasababisha kwamba hichi kivuko kinapofanya kazi kisipate corrosion. Kuna material inaitwa zinc. Kwa hiyo kazi imeshakamilika na kivuko sasa kiko kwenye maji. Lakini kazi kubwa sasa ambayo inafanyika ambayo itaipa uhai MV Misungwi kwa kivuko kama kipya, maana yake sasa mfumo wote umefumuliwa wa wiring. Kwa hiyo waya zote zinafumuliwa zinawekwa mpya. Mfumo wote wa hydraulic, yani maana yake hydraulic ndio inayoendesha hiyo milango kunyanyua, kushusha. Ile imekuja unit mpya, pipe mpya, cylinder zile mpya, umeona eh? Kwa hiyo upande wa hydraulic. Lakini sambamba roho kabisa ya chombo huwaga ni mashine, engines, na generator ambazo zinafua umeme zote mpya. Propulsion system ambayo ndio roho ya chombo ndio inayosukuma ile jembe na yenyewe ni mpya. Kwa hiyo sasa ukiangalia kiufupi chombo kile kama vile kimepata uhai upya tuseme. Kwa hiyo tuna imani sasa baada ya kukamilika kitaenda kutoa huduma kwa miaka mingi sana.
Mtazamaji, kama ambavyo tumesikiliza, Watanzania wamepata fursa nyingi za ajira na wanalitumikia taifa lao kizalendo kweli kweli. Ninao vijana hapa ambao watasema fani yao ni ipi katika miradi hii ya kimkakati katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa kweli jicho la mama limetuona kwa jinsi anavyowaamini Watanzania wazalendo kama Songoro Marine na kuwapa kazi hivi, inasaidia na sisi vijana pia kupata kazi, kwa sababu kwa namna ambao wanapata kazi ni rahisi sisi pia kupata, tofauti na ingekuwa angepewa watu wa nje, maana pia angeajiri watu wao wa nje huko huko. Lakini nao za kuja Tanzania hii na sisi vijana pia tunafaidika nazo.
Hapo nyuma awali watu wananchi walikuwa wanapata adha ya usafiri wa majini. Kwa hiyo kujenga hivi vivuko inasaidia sana, kwanza kuokoa muda, afu pia kuendeleza nani biashara.
Fedha zote hizi unazoziona mtazamaji zinasimamiwa kwa ukaribu kabisa na Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA. Mbali na kwamba wananchi watakwenda kunufaika na miradi hii, kwa maana kwamba wataitumia kusafiri katika visiwa mbalimbali ndani ya Ziwa Victoria, lakini zipo fursa mbalimbali ambazo zimetolewa za ajira.
Wapo Watanzania ambao wamepata ajira, na ndio maana tunasema jicho la mama,
Limetuona Watanzania,
jicho la mama.
Limetuona Watanzania.
Ukweli mama naona.
Jicho la mama limetuona Watanzania kwa sababu imeongeza ajira kwa Watanzania na tumepata vivuko kama vinne vinatakiwa viishe. Kwa hiyo tunashukuru mama, Watanzania wengi tumepata ajira.
Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kujua fursa hizi akitoa kwa kampuni ya mzawa kwamba Watanzania tutanufaika pia, mzunguko wa pesa utaingia mtaani ambapo tunapata pesa sisi Watanzania na pia tunazungusha kwa Watanzania wenzetu. Tunaomba serikali, wito wangu, iendelee kutoa fursa nyingi kwa wawekezaji wazawa ili mzunguko wa pesa na uchumi uweze kupanda kwa sisi vijana. Kwanza tunajivunia kuwa rais anatuona sisi, kazi iendelee. Mama Samia anajua ametuona.
Kaimu meneja vivuko kanda ya Ziwa na Magharibi, Mhandisi Alois Ndunguru amezungumzia mipango iliyopo ya kuhakikisha huduma ya vivuko inafika katika visiwa mbalimbali ndani ya Ziwa Victoria.
Tuna ukarabati wa kuna ujenzi wa vivuko vipya. Kwa sasa hivi katika kanda ya Ziwa tuna jumla ya vivuko vinne vipya ambavyo tunategemea kujengwa ambavyo vimeshaanza ujenzi. Kuna kituo kipya katika wilaya ya Magu inaitwa Ijinga Kangala. Tuna kivuko pale, tuna ujenzi wa kivuko kipya ambacho tayari mkandarasi ameshashinda zabuni na kivuko kinaanza kujengwa. Kivuko hicho kitakuwa kina ukubwa wa tani 100 ambacho kitakuwa kinatoa huduma katika Ijinga Kangala. Ijinga ni kisiwa. Lakini pia tuna kivuko kingine kipya ambacho tunaendelea kujengwa katika kituo cha Nyakalilo Kome. Nyakalilo Kome tuna feri mpya, lakini pia tuna feri mpya nyingine inajengwa itakuwa inahudumia Kisolya Lugezi. Na hizi feri mbili ya Nyakalilo Kome pamoja na Kisolya Lugezi zitakuwa ni feri ambazo zitakuwa zina ukubwa wa tani 170. Kwa hiyo zitakuwa zinaweza kupakia abiria 800 na magari 22 kwa wakati mmoja. Tuna kituo kingine kipya ambacho tunakiongeza katika mipango ya TEMESA ambacho ni katika wilaya ya Ukerewe. Kuna sehemu inaitwa Bwiro Bukondo katika kisiwa cha Bwiro, kuna feri mpya pale pia. Hiyo ndio mikakati mikubwa ambayo TEMESA inaangalia, lakini pia bado tunaendelea kuangalia na sehemu zingine ambazo zitakuwa zina uhitaji, ikiwa ni pamoja na Irugwa kama sehemu mpya ambazo ndio huduma ambazo tunategemea kuzipeleka. Hiyo ndio mipango mikubwa ya TEMESA ambayo inaendelea ili kuweza kuwahudumia wananchi waweze kupata huduma hii kwa urahisi na kwa wakati.
Mtazamaji, wanufaika wa vivuko hivi ni wananchi ambao nao hawakusita kuizungumzia TEMESA na kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndugu yangu, mimi ni kwanza ninahitaji hatua ya kwanza kumuombea huyu mama. Amejitahidi kuonyesha kiwango kikubwa sana, kwa sababu ni wachache wanaohitaji kufikiria na kutengeneza mazingira ya kuiboresha ya mwanamwanza kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo mimi ninamuombea kwa Mungu huyu mama aendelee, rais wetu, kufanya mambo mazuri tu, kwa sababu huduma zitazidi kupanuka.
Mtakwenda kuvitumia vipi hivi vivuko nyewe wana Mwanza?
Tutakwenda kuvitumia kwa mahitaji mbalimbali, kwa sababu sisi ni wakulima, tunahitaji kusafirisha mazao yetu. Kuna wafanyabiashara na wao wanahitaji kusafirisha mali ghafi nyingi.
Mimi namshukuru sana Rais Samia kwa nchi yetu Tanzania, nampongeza sana kwa kuendeleza mahitaji yetu yote ya wananchi tunavyohitaji. Naona anaendelea vizuri, madaraja, feri kama zinaendelea tu kwa kazi, kupakia abiria, mastendi yanajengwa, yanaendelea kila sehemu. Kwa kweli mimi nafurahia, anaendelea vizuri sana. Na namtakia Mwenyezi Mungu amjalie kuendelea kwenye nchi yetu. Na waambia wanawake wenzangu wawe na moyo wa kumpa rais wetu moyo, pia aongeze spidi ya kutujenga Watanzania vizuri, kina mama wote.
Kwa kweli tunamshukuru sana mama kwa kutengenezea vivuko hivi, na tunampongeza pia kwa kazi anayofanya nzuri, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amlinde na amsimamie pia.
Katika shughuli zake.
Vivuko hivi vimekuwa na faida gani kwenu?
Vina faida kubwa kwa sababu ukiangalia mtu ili ufanye safari zako za kutoka Mwanza kwenda sehemu zingine ni lazima tutumie vivuko hivi. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama, na mama tunamwombea aendelee kupiga kazi.
Mtazamaji, kabla ya kumaliza kipindi hiki ni kukumbusha tu kwamba unaweza kupata update zote na taarifa zaidi kuhusu Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA kwa kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube kwa jina la @TEMESA Tanzania. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nikushukuru sana. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Je, kipindi kijacho kitaruka kutoka wapi? Endelea kutufuatilia. Hii ni TEMESA. Jicho la mama
Limetuona Watanzania.
Jicho la mama
limetuona Watanzania.